Hamjambo marafiki zangu wote popote mnaponitazama ulimwenguni kote. Swali katika video clip hii linasema, nani humwongoza kiongozi? Ama kiongozi huongozwa na nani? Who lead the leader? Who lead the leader? Kiongozi huongozwa na nani? Swali hili la msingi sana kwa wale wote wenye mamlaka na cheo. Katika kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7 kule, Biblia inaeleza juu ya mamlaka, kutii mamlaka na kutii wenye vyeo na kutii walioko madarakani. Kwa hiyo tunajibu swali letu kwa kusema kwamba kiongozi huongozwa na Mungu, kwa sababu kwenye kitabu cha Warumi anasema hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na hata iliyopo imewekwa na Mungu, kwa tuitii. Kwa kiongozi unapaswa kujua kwamba wewe umewekwa pale, watu wanakuheshimu, wanakutii, lakini wewe kiongozi, mimi kiongozi, yule kiongozi, kiongozi huongozwa na Mungu. Hilo ndio jambo la kwanza. Kiongozi huongozwa na Mungu. Kiongozi akikataa kuongozwa na Mungu ama akisahau kwamba yeye anaongozwa na Mungu na Mungu yuko juu yake, anaikataa ile nafasi aliyopewa na anakataa kuongoza watu. Na wale watu ambao wameambiwa wamtii, wamheshimu, wamnyenyekee, yeye anakosa sifa kwao. Anakosa sifa kwao. Kwa kiongozi huongozwa na Mungu popote pale, serikalini, kiongozi katika kanisa, kiongozi katika kampuni. Ukitaka kiongozi uwe na mafanikio, uchanue sana na uendelee kukaa katika mamlaka yako, madaraka yako kihalali, lazima ukubali uongozi wa Mungu. Mungu akuongoze. Viongozi wengi hata serikalini ambao wamekataa mashauri ya Mungu, wamekataa uongozi wa kimungu, waliondoka haraka. Viongozi ambao walianza kujiinua, walianza kujibusti wao, walianza kujitazama wao na kuacha maongozi ya kimungu, waliondoka haraka, kwa sababu Mungu ndiye aliruhusu wao wakae pale kwenye mamlaka, wakae pale kwenye cheo, wakae pale kwenye serikali. Hata viongozi wa makanisa, labda maaskofu na nini, waliondoka mapema, ambao waliacha kuongozwa na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyefanya wao wakae pale. Hata katika kampuni na mabiashara, mtu anayeacha mwongozo wa kimungu anatoka haraka kwenye biashara, anaondoka kabisa. Kwa jambo la msingi kabisa la kwanza, tunavyojibu swali letu la kiongozi huongozwa na nani, tunasema kwamba kiongozi huongozwa na Mungu. Na kiongozi anapoacha kuongozwa na Mungu, ile jina la uongozi linapotea, anaanza sasa kuitwa majina mengine: dikteta, mkandamizaji, mnyonyaji, mlaghai, mwonevu, mbaya, hafai, kwa sababu ameacha kuongozwa na Mungu. Kwa kiongozi huongozwa na Mungu. There is no way serikalini, kanisani, kwenye makampuni, biashara, kiongozi huongozwa na Mungu. Na anapoacha njia yake ya kuongozwa na Mungu anaondoka. Mbili, kiongozi huongozwa na katiba. Katiba, constitution. Kiongozi huongozwa na katiba ya taasisi yake, ya organization yake, ya kampuni yake, ya watu wake walioipitisha. Sikiliza vizuri. Kiongozi anapoacha, anapoikanyaga katiba, anapoacha kufuata makubaliano ya kwenye taratibu na katiba, anatoka katika utawala, anatoka katika uongozi, anaanza kujiongoza mwenyewe. Manake unapofuata katiba, unapofuata utaratibu, rules and regulations na makubaliano kwenye katiba, manake unaongoza watu. Watu ndio waliopitisha katiba na Mungu akaipitisha katiba, ukiwemo na wewe kiongozi kwenye katiba hiyo. Lakini unapoiacha, manake unatoka kwenye nafasi yako, unaanza kujiongoza wewe mwenyewe. Na hata wakati mwingine watu unaowaongoza unakuwa uongozi, unaongoza unavyotaka wewe. Unaongoza kitu kingine kabisa. Una disconnect na watu, una disconnect na Mungu, kwa sababu mliunganishwa wote kwenye makubaliano ya katiba. Popote pale, hata serikalini, kiongozi anapoacha kusimamia katiba, anaacha mwongozo wa katiba, anaanza kujisimamia yeye mwenyewe, anajidisconnect na watu.
Anaanza kufanya mambo yake, tunarudi kule kule, anaanza kuitwa dikteta, mwonevu, mbabaishaji na mvurugaji wa haki za binadamu, na atatoka mapema sana madarakani, hata kaa. Kiongozi huongozwa na katiba. There's no way utakwepa katiba. Katiba ni makubaliano ya jinsi ya kuendesha taasisi yenu. Mlikaa chini mkamwomba Mungu mkakubaliana. Constitution is a guiding principle on how to do or to conduct your responsibility or to run the organization. Unapokataa katiba, unapoikanyaga katiba na kuanza kufanya kuendesha kutumia kichwa chako, unakataa uongozi na hufai kuwa kiongozi. Kiongozi, kwa hiyo jambo la pili, huongozwa na katiba. Mnaweza msiwe na katiba, mnaweza mkawa na sheria ndogo ndogo, rules and regulations. Mnaweza mkawa na msiwe na rules and regulations, mkawa na taratibu zenu kwenye kikundi pale, kwenye kanisa, kwenye dhehebu, kwenye kampuni na serikali. Tumeona viongozi wengi serikalini wanaoikanyaga katiba, jinsi gani wanavyotoka madarakani, wanavyoondoka kwa aibu, kwa sababu wamekataa kuongozwa na katiba, wamekataa kuongozwa na utaratibu. Okay, kiongozi huongozwa na katiba. Jambo la tatu, kiongozi huongozwa na kiongozi. Very, very important. Kiongozi huongozwa na kiongozi. Hakuna kiongozi aliye juu mwisho kabisa kote duniani, hata mfalme, hata wafalme. Hakuna katika system za utawala na uongozi, hakuna kiongozi aliye juu ambaye ndio mwisho. Kiongozi aliye juu ni mmoja tu, Mungu ndiye juu yake, hakuna kiumbe kingine chochote. Lakini kiongozi wa namna yetu sisi wanadamu wenye mwili na nyama hii, tuna kiongozi. Kwa kiongozi huongozwa na kiongozi. Unapokuwa pale kanisani kwako unachaguliwa kuwa mwenyekiti, mkurugenzi, basi utakuta juu yako yupo mchungaji, na mchungaji naye katika kanisa atakuta ana mwangalizi, na mwangalizi atakuta ana askofu, na askofu naye ambaye anafikiri yuko juu ya watu wote, wachungaji na maaskofu wenzie, yeye ni askofu mkuu, basi naye ana baraza la maaskofu, ana halmashauri kuu ya kanisa. Kwa hiyo naye anakuta ana uongozi, ana viongozi juu yake. Huyu anapowakanyaga wale maaskofu wenzie ama baraza la maaskofu ama halmashauri kuu, anapoikanyaga anakataa uongozi, anakataa uaskofu, anajitoa kwa sababu hataki kuwa juu, hataki kuwa juu yake kuwe na mtu. Na katika mfumo system ya uongozi wa kanisa kibiblia lazima juu kuwe na mtu, na ndio maana Yesu anasema yeye ni kichwa cha kanisa na baba yake ni kichwa chake yeye. Yaani Mungu ndio above everything. God is above everything. Kwa katika system ya mfumo wa utawala wa kanisa na uongozi wa kanisa lazima juu kuwe na mtu. Lazima kuwe na mtu. Unapokataa kwamba juu yako kusiwe na mtu, unajinyofua kwenye system ya uongozi wa kimungu, spiritual leadership. Unakataa, unajitoa, na automatically utatoka. Ultimately you'll be thrown out, you'll be removed from the throne, from your chair. Utatoka. Kwa kiongozi huongozwa na kiongozi, huongozwa na viongozi. Hilo ndio jambo la tatu. Unapopewa nafasi, hebu usijisahau, jua umewekwa na utaongozwa. Wewe unaongoza, usiburuze watu. Usiburuze watu. Mimi ndio kila kitu, mimi nimesema, hakuna kitu kitafanyika. Usifanye hivi, mimi yani mpaka nifike, mimi mpaka hivi. Unaongozwa na watu. Wewe ni kiongozi lakini unaongozwa na watu. Sasa hebu tumia akili yako sawa sawa, la sivyo utang'oka. Lakini mwisho kabisa kiongozi huongozwa na watu waliomweka. Watu waliomweka ndio muongoza huyu kiongozi kwa utaratibu. Sio kwamba utapata maagizo kwa huyu, kwa huyu, kwa watu wako unapata kwa huyu, hapana, sio hivyo. Unaongozwa na watu kwa maana ya tunarudi kwenye katiba, tunarudi kwenye halmashauri kuu, Wale watu wataongea kule, sio kwamba watakuburuza tu, watafanya wanavyotaka basi, maana uongozi pia itakuwa haipo, kwa sababu you are a leader, you lead, you instruct, you direct watu wako, you influence your people to follow you in order to accomplish your organization objectives and purpose and plans and strategies. Kwa hiyo utafanya hivyo. Wao watakuongoza watu kwa kufuata utaratibu wa halmashauri na katiba na mambo kama hayo. Rafiki yangu, nikuage na imani kwamba kiongozi umejua kwamba unaongozwa. Hakuna kiongozi ambaye atasema eti yeye ni kila kitu, ni kila kitu. Sio kweli. Kiongozi huongozwa, na kiongozi anayeongozwa huwa na mafanikio makubwa ulimwenguni. Yesu ni mfano mzuri wa kiongozi aliyekuwa anaongozwa na Baba. A spiritual leader kila wakati huongozwa na Mungu. Roho Mtakatifu yuko pale akiongoza, akizungumza kupitia neno lake. Ukitaka mafanikio kama kiongozi, basi kubali kuongozwa. A leader must be led. Leader must be led for the success. God bless you.